Salama.
Za siku.
Asafi.
Usishangae ndo mie.
Bosi wangu ni wewe.
Ndo mie.
Siamini.
Unajua ndo kawaida. Binadamu maisha, lakini nipo nimekuja.
Unajua kwamba watu washasoma 40 mpaka tahatimu washasoma. Na wengine washaanza kujichukulia vitu. Maana washarisi wengine.
Mbuta tu hujaacha mambo yako tu.
La. Hala siamini.
Sawa?
Sasa kunkuja kushapeleka taarifa kama kunkuja bosi wangu leo.
Kwa nini? Mtu mwake atoe taarifa.
Umepeleka taarifa? Bosi wangu mie kalikuta karazi kwamba wende ungekwenda mpaka kesho ukapeleka taarifa, kesho ndio ukaja. Leo ungeacha.
Niache Mbuta.
Ha?
Niache twende. Usana wasiwasi.
Hawa huyo ndawa.
Huyo rafiki yangu huyu.
Rafiki yako. Aingie. Nani mlinzi? Una habari?
Unaonekana. Unaonekana.
Nani mlinzi wa geti?
Unaonekana.
Haya. Kuna kindumbwe ndumbwe huko. Maana mie bora tena uwache wazi geti asije akaichukua kiumbe kile kikija kikitoka. Basi geti aweza akaichukua hii. Bora nimwache wazi. Dunia ina mitihani nakwambia. Hey. Bora nikae pembeni.
Uwe kitu kimoja tu.
Kwa pamoja itakuwa vizuri. Lakini sikapu zako bei rahisi.
Afadhali sio tusijanua ndo nikanishauri. Sio mbaya. Sio mbaya. Sijui lakini na itabidi nao kaikague, lakini unajua hali yako kupanda juu kule mimi sitaki. Mimi sitaki kupata tabu. Sipendi kila wakati upate tabu.
Kweli. Kama nimechoka. Shaksi.
Queen. Queen.
Oh.
Nani?
Sio kitu.
Ni ng'ombe.
Rafiki gani? Rafiki gani? Kweli. Kugaagana kiroboto. Kufuatwa na mbwa.
Shaksi mimi mbwa. Bora ya jibwa kuliko wewe. Bora ya jibwa kuliko wewe mwanangu. Vitendo hivyo anafanya binadamu kweli?
Sivyo Shaksi. Ulivyoona kwa macho yako mawili yalikudanganya tu.
Na ila tatu una mimba pevu leo. Na unaishi naye kwa furaha. Kwa upendo.
Kwa sababu Shaksi na kizazi. Unatarajia nini?
Sikiliza Madi. Wewe ni rafiki yangu. Tena rafiki yangu penzi sana. Leo akunifanyia hivi.
Ndio umezidisha urafiki.
Shaksi, nimekutafuta sijakuona na niliona kukaa peke yangu mpweke na hali kama hii siwezi.
Ukaona ufanye naye.
Shaksi. Hebu tulieni.
Shaksi.
Tulieni. Huyu ni moyo wangu, Queen of Sheba.
Ulikuwa kupigwa wewe bwana, usitubabaishe. Sisi hapa hatukujia nini? Hatukujia ugomvi, lakini wakupigwa wewe. Wewe ndio wakupigwa. Wewe mkorofi wewe. Wewe ndio wakutoa adabu. Wewe
Sikilizeni. Wewe kibaka na wewe kibaka.
Yaani mimi maji unaniita mimi mbwa.
Sikiliza, nani alianza kukucheza tena?
afiriti huyu. Huyu bwana.
Sasa sikiliza.
Ngoja. Ngojeni, msiwe na haraka. Mmekuja wenyewe, mimi sijawaita. Kwa sababu ulifikiri mimi cha kukushangaa wewe kwa uhai au umekufa. Mimi cha kukushangaa wewe ulikuwaje ukaja ndani ya nyumba hii?
Hii ni nyumba yangu na mmekuja kudai changu. Mmefanya uchafu wenu katika nyumba yangu. Nataka muondoke haraka sana. Mkafanyie huko badala yenu.
Na maneno yako machafu hayo. Toka.
Sikilizeni. Sikilizeni nikwambieni kitu. Mimi na wastahi nilikuwa wewe Shaksi. Hichi sijui umekipata wapi, hichi ni kinyago cha mpapure. Lakini nakwambia Shaksi, wewe kuja peke yako inaonyesha uliogopa, ikabidi uchukue mtu mmoja.
Bwana, huyu kumpiga hatushindi sisi. Lakini hatukujia hili, lakini huyu kumpiga huyu. Huyu mbona dakika moja tu mwangu? Huyu kumpiga mimi dakika moja lakini hatushindi, lakini hatujajia hilo.
Hili shati huwezi kulinunua mara ya pili, usilishike hili.
Umefuatana anajeuri huyu. Hebu tuzungumzeni tulilojia jamani. Hatukujia ugomvi.
Sasa hii nyumba kama yako, mimi niko tayari kutoka na nyumba ya kifahari. Hii nyumba yake
Tuna haki wote sawa kwa pamoja, kwa sababu tumejenga wote, na maanisha ya kwamba tunagawana pasu kwa pasu.
Sasa sikiliza. Ninachokiomba, nahitaji changu leo leo hapa.
hilo dogo sana Shaksi, hilo dogo
Nisikilize, unahitaji chako, nitakupatia pesa zangu za mkopo nilizokopa. Kwa sasa haitowezekana, naomba uende, kesho utakupa chako.
anamaanisha ule mlango mloingilia ndio mtoke.
Ili bwana afiriti ili ila kupiga tu hili. Lakini
Okay, sikiliza.
Nini?
Mimi nakwenda. Lakini ninachokwambia usikize kwa makini sana.
Ukisema sema kidogo kidogo, kwa sababu huyu kibebi changu kisije kikashtuka. My baby yumo ndani hapa.
Ninachokwambia sikiliza.
Kidogo kidogo.
Baba, hii dunia tu ya kupita.
Tasa wewe. Wewe tasa.
Hii dunia tena ya kupita.
Shaksi sahau, tutakuzika peke yako. Huna mtoto, utazikwa tuta. Acha mlango ule kule.
Mwanangu mimi siwezi kustahimili. Naweza nikapiga, mimi naweza nikapiga mwanangu. Mimi wallahi naweza nikapiga, wallahi naweza nikapiga. Uamini? Twende zetu mwanangu, twende zetu. Mungu atatulipia.
Gogo la ambarili.
Naliona ni kweli. Jisifu hivyo hivyo.
Kibebi hichi.
Na kesho kajisifu hivyo hivyo.
Umenifurahisha darling.
Nje kumekupendeza? Yaani siamini macho yangu.
Asante sana. Lakini Mwenyezi Mungu akiamua kufanya jambo lake mara nyingi hamna mtu wa kuzuia. Yeye amemwamini ng'anya.
Mbona haraka hivi?
Ya, nataka nikamwone Queen. Unajua tangu nimerudi mimi jana sijasia naye, simpigia simu. Kuna tatizo lolote?
Yaani bora ubaki kuliko kwenda huko kaka, maana ni aibu.
Kuna nini?
Maana tukikwambia huwezi kuamini.
Ndio niambie kuna nini?
Queen ameamua kuishi na mwanaume mwingine.
Tangu lini?
Inafika miezi.
Hata mimi hicho kitu kimenikera sana. Mpaka nikaamua
Hebu sikiliza, hebu msikilize vizuri. Queen hawezi kufanya kitu cha namna hiyo. Sawa ni mwanadamu lakini hawezi kufanya. Queen namjua. Yuko vizuri, sio kama wewe. Sio hopeless kama wewe. Jambo lake kila kulifanya analifanya perfect. Safi.
Lakini
hakuna cha lakini. Huu ni upumbavu. Mtoto wa kike lazima una star. Jiheshimu, jitambue. Wewe ndio maana uolewe. Umekaa tu kijinga kijinga, yani upo upo tu. Vumilia yako na kushika, utaolewa lini wewe?
Lakini kwa nini shida kuniamini?
Ni kuamini nini kwa ujinga wako? Mimi nitegemea utakuwa umekuwa sasa hivi mtu mzima, ule uongo wako wa kugombanisha hapa nyumbani yale yale.
Inabidi mimi ni mwongo.
Jinga. Stupid.
Lakini kaka mimi naongea ni ya kweli, lakini kwa mtu kuniamini?
Kuwa na star. Pumbavu.
Mjomba, kwa kweli sikuamini macho yangu kwa kile kitu ambacho nilichokiona, jinsi ambavyo tulivyokaa mimi na Maki kama marafiki, heshima ambayo alikuwa ananionyesha mke wangu na kitu ambacho nilichokiona, kwa kweli sikuamini. Lakini haya yote haya yaliyojitokeza ndio sababu ya mambo yote baadaye yaliyojitokeza. Lakini namshukuru Mungu, baada ya kutokezea haya, huyu bwana amenisaidia na sasa hivi niko kwake.
Mjomba, asante sana. Kwanza pole sana kwa matatizo yaliyokufika. Pole sana yaliyokufika, kwa sababu haya masuala mimi mwenyewe binafsi nilikwenda nyumbani kwako. Na nilipofika nyumbani kwako, vitendo nilivyoviona na rafiki yako, wiki nzima mimi hata kula siwezi kula. Na laiti kama siogopi dunia, basi nakuhakikisha ningaliwachinja wote wawili. Wote wawili ningaliwachinja kabisa, kwa sababu bana, kwa kweli wale watu sio kabisa bana. Alafu kama ingalitokezea kama labda kupiga piga makelele wakaja watu, ngalipigana na watu kijiji kizima.
Nakujua mjomba.
Unaona eh? Basi kwa kweli hilo swala ilikuwa nilifanya. Kwa hiyo pole sana kwa masuala yaliyokufika. Lakini yote mjomba, nikuulize swala kwanza. Hivi tangu yalipotokezea matatizo umewahi kwenda nyumbani wewe?
Mjomba, nimefika nyumbani. Lakini kwa kweli najuta kwa nini nimekwenda. Nimewakuta watu wanaishi kama mtu na mkewe. Na cha kusikitisha zaidi, nimemkuta mke wangu ana mimba pevu. Lakini yote sikujali, kwa sababu nahisi kwamba kiburi kishaenea na kinafanya kazi. Nilichofika pale nikamwambia ninachokihitaji mimi ni nyumba yangu tu. Akanambia kwamba nyumba tumejenga pamoja, kwa hiyo tu tugawane. Nikamwambia haya, mimi ninachohitaji basi sasa hivi changu. Kusema kweli ameshanipa pesa zangu na sasa hivi na maandalizi mazuri tu ya kutafuta sehemu ambayo pa kuishi, na nipo katika mipango ya kurudi kazini na angalia hali nyingine mjomba. Lakini kwa sasa ndo niko kwa.
Kwa kweli anko mtihani. Huu mjomba ni mtihani kwa sababu mwanamke maluni, mwanamume khabithi. Mwanamke maluni, mwanamume khabithi. Sisi tulitaka kufanya kuliko hayo ulitaka kufanya wewe. Lakini nilimwambia mwenzangu avute subra kwa sababu malipo yako kwa Mungu. Dua ya mtu mwenye kudhulumiwa haipotei. Naye nikamwambia mwache Mungu. Nimemchukua huyu bwana sasa hivi yuko kwangu kwa sababu kama alivyokuambia matatizo haya pia mimi nimechangia kwa na hali hii alionayo. Lakini sasa nimesema kwamba nitakuwa naye kwa hali na mali, ugonjwa, uzima, na ikiwezekana huko kazini tutakwenda pamoja kusikiliza. Hataki feli huko, mimi huyu simwachii.
Nashukuru sana kwa hilo. Na kuomba uwe naye kijana wangu mpaka pale mmoja wapo atakapoondoka duniani.
Na mjomba niko naye, hamna matatizo na tupo tunajisikiliza. Lakini mjomba, tangu nilipokuja naona nyumba iko kimya. Vipi?
Kwanza matatizo yako wewe. Maana unapenda sana kunipekua pekua. Hayo matatizo yaliyokufika wewe na mimi yamenifika hayo hayo. Lakini yangu mimi ni robo tu. Ushanifahamu. Kwa hivyo Sitaki tena kunipekua pekua sana.
Asante. Asante Masoud.
Kwa hiyo karibuni sana.
Inshallah.
Asante.
Naambia umeenda umesemaje vipimo kila kitu?
Yaani vipimo viko vizuri kabisa, nimefurahi moyo.
Jamaa anapiga mateke huyo.
Ndugu yangu.
Vipi?
Bwana, habari za siku?
Safi tu.
Yaani nimeenda salama, nimerudi salama.
Kwanza nani kakufungulia? Kwa sababu geti nimeweka hapo Mbuta.
Huyu nani huyu? Mbuta bwana. Kanipa maneno yake pale kasema sasa kuniambia kama wewe uko ndani huko.
Ah, da.
Eh bwana.
Habari za siku.
Nashukuru Mungu bwana. Bwana nashukuru bwana.
Karibu sana.
Acha kabisa yani.
Nafurahi sana kukuona.
Yaani I say. Mambo na dada mbona tu
Safi.
Safi kaka, karibu.
kama asante.
Kae bwana, karibu kae ndugu yangu, karibu kae.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Bwana shemeji Shaksi yuko wapi?
Ah, Hemedi, kwa kweli ni story ndefu.
Mimi nafikiri ungesubiri kwanza ninywe japo juisi.
Hapana. Hapana, mimi kwa sababu nipo acha nifuate hiyo story yake ndefu kidogo.
Unajua ni kama nilivyokuambia ni story ndefu. Na tulishindwa kuchanganya mambo mawili kwa pamoja. Kukwambia wewe kule wakati wewe unasoma, tukakupa na za habari za huku. Ndio siku zote tulikuwa tunapenda sisi kukuacha na masomo, hatukupi kupi habari za huku. Ah, Shaksi bwana sio yule uliomfikiria. Yule uliomwacha Shaksi mwenye imani, ihsani, utu, sio yule kabisa. Utafikiri Shaksi hajalelewa pamoja mimi na yeye. Shaksi kawa sasa hivi na wanawake nje, kamtelekeza mkewe kabisa kabisa, kawa na mambo nje, yani hata ndugu zake kawakimbia. Yani hali ungemkuta sister yako alivyotelekezwa, nafikiri usingekuwa sawa. Lakini kwa vile hisani yangu nimeona sitoe msaada mmoja tu, hata huku nimejaribu kuleta leta watu ili walikubalie, ili na hapa ukute, ili wewe ukirudi mambo yasikuchanganye. Nataka kuunga ukoo. Basi nikaamua tukakaa kitako tukakubaliana. Lakini mambo anafanya Shaksi ndugu yangu nasikitisha.
Yaani hata sijui niseme nini. Lakini mdogo wangu pole sana. Haya ndo maisha. Ukisikia neno maisha ndani yake kuna vitu vingi sana. Lakini mojawapo ni hiyo changamoto ambayo umekutana nayo. Vitu vya kawaida. Na tunashukuru pia ndugu yangu amefanya hisani, mimi nimeenda kusoma, bado naendelea na masomo na mambo yangu mengine yanaendelea, lakini bado hajaacha pia kutazama familia yangu. Yaani ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Ndugu yangu, mimi nakushukuru sana.
Asante.
Yaani huo wema wako kunitazama mimi, kutazama na familia yangu. Mwanadamu wa kawaida kabisa hana uwezo huo. Mimi lazima nikupe tu mkono ndugu yangu kwa kweli, sababu sina cha kukupa.
Asante. Asante. Asante sana. Asante. Tuko pamoja na mimi nikifanya mambo nafanya kwa ajili ya Mungu.
Ndio. Da.
Ah, mambo yanapita tu.
Yaani kwa kweli sasa yani kwa yani sijui yani anabadilika.
Kabadilika, yani unajua cheo, baada ya kupata cheo ile cheo kilimemtoa. Unajua mtu kwa ukiwa mwanzo wa kupata pata hela hizi, basi tena yeye imembabaisha, amekuwa na wanawake na nini. Si yule unamkumbuka, si
Se.
Kinachofuata sasa hivi kaka, juisi.
Kwanza waje ulete kwanza maji nishushie haya niliyopata yakae vizuri.
Oh, gani?
Ile umechangamka. Anasemaje wewe? Ah, sawa kabisa.
Darling, juzi alipokuja Ibrahim alikuelezea habari ya yule jamaa aliyopata accident. Umesema jamaa, amesema jamaa yako.
Ndio.
Vipi hali yake? Haujasikia chochote tena zaidi?
Anaendelea vizuri.
Ala. Sio upande magazi kule hospitali na hali yako hiyo ukapande kule kwenda juu.
Nipande na hali hii wewe nitakuwa binadamu mie? Siwezi.
Na leo naona sijui kama nitaweza kula, sisikii sana.
Kwa nini kaka?
Unajua saa nyingine mtu huwa utamani tamani tu kula. Na leo naona chakula kizuri sana. Labda nitapata appetite ya kula.
Utakula bwana, usiwe na wasi. Alafu Magi, kuna kitu kimoja nataka kukwambia. Unajua Shaksi nimeshamlipa pesa zake zote. Kwa hiyo nataka nikwambie.
Okay. Ndio.
Lakini ninachofia mimi Ule mkopo niliokopa benki.
Ndio.
Na wasiwasi kwamba benki watakuja kuuza hii nyumba. Kwa sababu inawezekana nitakuja kukosa uwezo wa kulipa.
Ah, okay. Mimi hela nayo. Itobakia mimi na wewe sasa tutoke twende benki tukalipe. Alafu hii nyumba mimi naona bora niandikie mie
Kwa jina lako.
kwa jina langu. Alafu kwa sababu tuna mtoto wetu, alafu mimi mwanamume.
Sawa, mume wangu mtarajiwa.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Alafu mbali ya hivyo, ukisha sipendi sasa hivi kipindi hichi uone una drive. Ukisha kujifungua ndio bora uwe una drive. Kwa sababu sasa hivi kipindi si kizuri cha kudrive wewe.
Lakini si mazoezi mume wangu.
Ah, sio kwa kudrive, mazoezi unatakiwa kwa mguu. Wewe nawe wewe. Cheers basi.
Kidume. Yaani mtu akikutazama namna anajua huyu mwanaume wa ajabu sana, mwanaume ambaye anastahili kuwa na familia yake saizi, ale familia yake. Lakini kumbe ni mpuuzi namna hiyo. Wewe ni mjinga sana unajua. Eh?
Sikiliza. Hicho ndio choenda kusoma huko Ulaya, si ndio? Unakuja unaanza kufokea watu, unashindwa kusalimia. Ndio ulienda kujifunza, si ndio?
Mimi Ulaya kwangu kuhusu sababu hujachangia hata shilingi 100. Na usingeweza kuchangia hata shilingi 100. Hizi vitu vinanihusu mimi. Wewe unashindwa kukaa na familia yako. Unamuisha mwana hivi kuna sifa gani kumuisha mke wako ulijali wako kwa kutembea na wanawake ovyo ovyo, mwambie wawili wawili watatu watatu, nini kinakusaidia? Kuna maradhi siku hizi unakuwa mpumbavu, tumia akili.
Shaksi. Shaksi.
Kwanza ni jamaa gani huyu? Mimi sijamfahamu.
Kakake Queen.
Hao ndio marafiki zako wajinga wajinga ambao mnashindana mnashauriana vitu vya kipumbavu hao.
Sikiliza brother. Ingekuwa hakimu huyu umefeli. Naonekana kaka nyinyi labda mnasumbuliwa na mambo ya pesa pesa, kwa sababu naonekana yule jamaa ana maneno mazuri sana ya kualaghai hata wewe. Unajua na wewe una sura nzuri sana, anaweza kukuoa vile vile yule.
Haina shida. Haina shida kwa sababu ya ubunifu alioonyesha huyu bwana wa kuona sasa wanawake wameshindwa, anaamua kutembea na wanaume, unamtetea bwana wako.
Awe unataka kunitukana sasa.
Sasa matusi
Shehe, naweza nikakuteremsha kwenye gari.
kwa fungo gani?
Nikakutwanga.
Mimi nyie hata mje lori, yani mwogo lori pa, mimi napiga wote.
Ah.
Mimi napiga wewe na huyu mmeo.
Shaksi, acha sasa mimi nilipo bwana, huyu ni dakika mbili tu rafiki yangu. Mimi watu kama natafuta wajinga hawa mwanangu. Ah, sio haina haja.
Ni wajinga.
Huyu mjinga tunaweza tukamfanyishia mwanangu hapa.
Nani wewe mpumbavu tu.
Ah. Wewe unazungumza bwana huyu rafiki yangu.
Unajua sisi ni sehemu ya biashara. Vipi, kaa tu wewe.
Mimi na chakula ningekula tu nyinyi. Mkimaliza cha kwenu mle na hicho.
Unafanya nini tena? Mbona yuko sawa?
Wewe muulize mwenyewe.
Kumbe Shaksi hana tatizo, hajakosea. Mnakuja mnanidanganya waongo.
Medi. Naona sasa unavuka mipaka. Maneno gani haya? Nani kishaanza kukutia maneno ambayo hayaelekei wala haingii katika kichwa?
Kama maneno. Mimi nashukuru mmenisaidia sana. Nimekutana na Shaksi akiwa na rafiki yake. Kweli rafiki yake ni mfupi wa kimo. Nikajua nazungumza maneno mafupi kulingana na kimo chake. Aliniambia unakoelekea na mimi utanioa.
Maneno gani ya kuzungumza wewe Medi? Mbona sikuelewi?
Na kabla hujanioa, hujafunga ndoa na mimi. Wewe nikimbie mapema. Utabaki na huyo.
Sikiliza wewe. Unajua maisha yote mpaka utamfundisha kukaa, utamfundisha kula wapi yale. Lakini huwezi kumzuia kumfundisha asilie nyau. Sasa leo wewe unalia nyau.
Sawa. Lakini utamu wa pipi ni mate yako mwenyewe.
Nadhani nimeelewa.
Nakuelewa sana. Lakini naumizwa sana na ambacho nimemfanyia Shaksi. Unajua Shaksi kwa kweli nimemkosea sana, nimemjibisha maneno yasiyofaa, maneno machafu. Yaani bila kujua, naye hajui kama mimi sijui. Yeye kwa anajua mimi sijui. Lakini mimi nilikuwa sijui kweli yeye kama yupo sawa. Hapo nimemfuata nyumbani kwake, nimemkosa. Kwa naumia sana, ni vipi namuomba radhi. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia turudi salama nitakuletea. Lakini muombe radhi.
Naelewa. Najua litakuma sana, lakini nimeshapangwa na Mungu, ndio nimeshatokezea, tafanyaje? Na mimi pia linaniuma, lakini hamna jinsi.
Na bana Shaksi. Karibu bana. Kaka bana. Bana karibu sana bana. Yaani
Unajua nimetoka nyumbani nimeamua kwamba ulikuja.
yeah.
Sasa nikahisi kwamba nije haraka sana airport.
Kweli kabisa.
Nashukuru kukuona.
Nashukuru bana. Bana mimi nimekutafuta sana bana, yani mpaka nimekuja huko juu ni kwa yani mimi sikuwa najua chochote kinachoendelea. Umenielewa? Kwa yani sijui niseme nini yani, lakini naumia sana, nimekosea sana ndugu yangu. Nimetambua kabisa kwamba Mage amefanya kitu gani kwangu.
Unajua kaka, wewe kweli ulipotea njia na nilikuwa ninajua kwamba usiku wa kiza wewe usilolijua usiku wa kiza. Sasa hivi umetambua, hamna shida. Mimi nimekusamehe.
Inshallah. Nashukuru sana ndugu yako. Kaka mimi tuiane lazi kama chochote ambacho kimetokeza.
Kaka, kuna matatizo. Mimi nilijua kwamba unacheza ngoma ulikuwa huijui.
Ndio.
Kwamba nilijua kwamba hujalifahamu.
Kweli kabisa.
Na hata nilipofika nyumbani mimi nilijuta kwa nini nilitaka kufanyia ubabe pia wewe.
Kweli kabisa.
Nilifahamu. Na kwamba nilijua kwamba hujafahamu, lakini sasa umeelewa. Lakini kinaendelea. Kwa hivyo kaka, mimi sina matatizo.
Bana mimi nashukuru sana.
Labda kwanza ukaone haya mazingira alafu tena tukiendelea.
Nyamaza, nyamaza. Ah, nyamaza. Ah, basi.
Ndizi.
Basi. Ya, nyamaza. Ah, basi, basi. Basi. Oh. Baby girl huyu. Baby girl, my baby.
Na mlizi pesa ndio kufuata.
Eh? Ah, mimi nilikuwa si mlizi. Ah, mimi nilikuwa si mlizi bwana.
Nitakuwa mlizi.
Nilikuwa na wasiwasi. Ah, naenda nikirudi tu. Sijisikii sawa.
Kwa nini sasa?
Ala, si jambo dogo. Baby. My baby.
Umefurahi?
Mr. Mag. Yes. Hivi ndio vipimo vyetu.
Dokta, mbona sikuelewi?
Vipimo ndio hivi. Na kila kitu kimo ndani. Samahani sister. Hapo mwanzo hukuwa na mwanamume mwingine?
Kwani unaniuliza hivyo dokta?
Ndio, nakuuliza hivyo kwa sababu haya majibu ya damu yako hayako sahihi. Inaonyesha hivi vipimo vya damu havilingani na huyu mtoto.
Hapana dokta. Mimi ninavyojua mtoto ni wa Magi.
Isije ikawa kitu kimepita chochote kubadilisha, labda hizi file, labda damu kwani haiwezi kubadilishika huko ndani, haiwezi kitu kubadilika.
Hamna Mr. Mag. Hivyo vipimo viko sawa sawa. Na hatuwezi kwenda vingine. Hatuwezi majibu ya kwako tukampa mtu mwingine na mtu mwingine tukakupa wewe. Hayo ndio majibu sahihi.
Sikiliza dokta, mimi bado nina wasiwasi, bado unanitia shaka katika kichwa hichi. Queen, sema ukweli ulivyo. Hebu niweke wazi. Niweke wazi nijue nini kinachoendelea Queen.
Mimi nachojua mtoto ni wako.
Hakuna mtu mwingine yoyote kabla ya hapo. Hilo ndio swala langu.
Kweli dokta, ni alikuwa mume wangu, lakini tumeachana mwaka mmoja na nusu sasa.
Mwaka mmoja na nusu.
Na hivyo ndio ninavyojua mie.
Sawa. Huyo mtu anaweza kupatikana?
Ndio anaweza kupatikana.
Sawa, basi naomba namba ya simu nimpigie ili tumpate.
Wa nini?
Nataka aje hapa hospitali. Takuwa na mazungumzo naye.
Sikiliza dokta. Mimi nakubali kama utampigia simu atakuja, mimi I don't care. Sawa. Lakini na mimi nipimwe. Sio damu tu. Hasa mbegu zangu za uzazi.
Tunataka kesho saa 3 za asubuhi. Samahani, tumekuita hapa kwa sababu ya vipimo.
Vipimo vya nini tena dokta?
Yes, tunataka kujua yule mtoto ni wa nani.
Unachekesha sana dokta. Mimi Nifanye vipimo? Mimi nishapima zamani na sina uzazi.
Umefanya wapi vipimo hivyo?
Ni daktari mkubwa sana, daktari bingwa tena wa uzazi.
Dokta gani huyo?
Huyu hapa Daktari Queen, na vyeti vyake ni mdomo wake.
Samahani Shaksi. Pamoja na hayo, tunaomba tukakupime ili tujue ukweli uko wapi.
Kama vipimo vya pili, basi mimi niko tayari kweli.
Sawa, itabidi tuende tukapime basi. Sawa. Nadhani sote tuko tayari kusikiliza majibu ya uchunguzi wetu. Katika uchunguzi wetu umeonesha kama huyu mtoto ni wa Shaksi na sio wa Margaret.
Hebu rejea tena, sijasikia uzuri.
Nasemaje? Katika uchunguzi wetu umeonesha kama huyu mtoto ni wa Shaksi, sio wa kwako wewe Margaret.
Hapana dokta, mimi nadhani ama majibu yako utakuwa umekosea. Hebu jaribu tena kuangalia vizuri.
Hapana. Tumeangalia kwa kina kama nilivyokueleza awali. Kama sisi tunaangalia, hatuwezi kubadilisha results zetu
Dokta, hichi unachokisema ni sahihi?
kabisa kabisa. Tumeangalia mara ya kwanza na mara ya pili kuhakikisha, imeonyesha kama huyu mtoto ni wa kwako wewe, sio wa Margaret.
Sikiliza dokta. Hapa kuna kamchezo. Hapa kuna kamchezo dokta.
Hapana Mr. Mark. Na wewe kwa kuongezea,
Sikiliza. Alo, nitakupigia baadaye. Alo, nitakupigia baadaye shehe. Sawa? Sikiliza. Sikiliza dokta. Hapa kuna kamchezo fulani kinachezwa.
sikiliza
Na huyu nani? Huyu nani? Huyu imemhusu nini?
kijana, hapa ni hospitali.
Huyu imemhusu nini?
Tunaomba
Nakwambia sikiliza dokta, hapa kuna kamchezo kinachezwa.
Hapana dokta.
Hapa kuna kamchezo. Sikiliza, wewe nyamaza, wewe kama nani? Kwanza huyu anazungumza kama nani?
jamani, tunaomba muwe kimya.
Ni kweli dokta, ni sawa sawa.
Hapa ni majibu.
Nakubali.
Hapa ni majibu. Tunaomba please tuwe kimya.
Sawa dokta, lakini unajua roho tu ilitaka kutoa dukuduku kwa kidogo, nitaka niache nitoe ile kidukuduku langu kwa sababu huyu bwana akajitangazia sana kwamba dume la mbegu.
Hapa si mahali pake.
Halo?
Asante.
Nitakupigia baadaye kidogo, niko pahala muhimu. Eka faili zote sawa. Eka faili zote. Nakuja, nishakwambia nakuja. Sikiliza dokta. Mimi nataka hapa nijue moja. Hapa kuna kitu fulani ambacho mimi sijakipenda hapa kilichofanyika. Ina maana mimi unasema sina uzazi.
Yes. Na hiyo tumepima vile vile mbegu zako za uzazi zinaonyesha hazina nguvu na huwezi kupata mtoto.
God.
Dokta, ninachokiomba mimi, nahisi yeye ni limbukeni wa mtoto. Mimi niko tayari. Kama nilivyomsabilia mke, vile vile namsaidia mtoto.
Hayo sasa matusi.
Jamani, naomba mnisikilize.
Hayo matusi. Nakwambia sikiliza dokta.
Hapa ni hospitali.
Mtoto tunamchukua.
Hata ikiwa hospitali.
Dume la mbegu liache likatafute mwingine. Mtoto tunamchukua.
Huyu kaja kufanya nini? Eh? Huyu kaja kufanya nini?
Samahani dokta.
Alo, sikiliza kidogo. Sikiliza.
Mark, naomba ukae kitako.
Ushasikia? Na
Naomba ukae kitako. Sikiliza, naomba ukae kitako. Hapa ni hospitali jamani. Hapa ni hospitali. Kijana, naweza nikakutoa nje kwa sababu mnakiuka maadili ya hospitali.
Nitatoka lakini nitatoka, tunataka mke wetu twende zetu.
Hapa ni pahali pa utulivu. Naomba utoke.
Sawa.
Naomba utoke. Naomba utoke.
Asante dokta.
Mr. Mark, hayo ndio majibu ambayo nimekuletea.
kachukue yule, kachukue. Nenda kampe yule mchafu wake. Mtoto mishapu kama yeye mwenyewe. Mimi nimemuona yule mtoto tangu mwanzo nalitizama mimi naona macho yake kama hajaelekea na mimi.
Sawa, hayo ndio majibu.
Kachukua mtoto wako. Mimi sina lazima. Sikiliza, mimi sina lazima mtoto bwana. Ushafahamu? Mimi ninaishi katika starehe. Sina lazima kabisa mtoto. Na yule mtoto umeliona kila wakati ninatolea mimi jicho mishapu. Mimi nahisi imefanana na huyu. Mimi sikiliza.
Naomba
Mimi sitaki kuguswa na wewe.
sikilizeni, tumemaliza.
Hapa kuna njama katikati inaonyesha wewe baadaye ulikuwa naye huyu. Sio kama alikuacha, alafu huyu kakimbia, sio kani huyu ulikuwa unaonyesha mawasiliano katikati yalikuwa yanaambatana.
Sawa sawa, Mark, naomba mtoke nje, kuna watu wengine wanataka kuhudumiwa.
Kiasi tufukuze. Hayo ndio maadili ya daktari.
Kutufukuza sisi wakati hili jambo hatujamalizana. Hili jambo shaka hatujamalizana.
Shaka. Wewe sikiliza, nenda hospitali yoyote.
Sio kirahisi rahisi tu. Choka nje choka. Wewe dokta mzima tufanye sisi mambo mambo.
Unasikia? Hapa nenda hospitali yoyote.
Wewe dokta mzima.
Kama unaona sisi hatukukutendea haki, naomba uende hospitali nyingine.
Nipishe wewe kautafutana na huyo mwambie akuchukue katika gari yake. Mimi sitaki wewe usinifuate. Mimi usinifuate. Kaa na huyo ukija mwenzako.
Shaka.
Na wewe pita mbali na mimi.
Naomba mtoke. Kuna watu wanataka kuwahudumia.
Hizo njama zako, hizo njama shekhe zimepasi. Umepata. Umepata wewe. Sawa? Wewe umepata. Sina mtoto mimi. Ina maana sisai. Ina maana mimi mgumba, mimi. Siwezi. Mtoto, mimi mgumba. Queen! Queen! Sikiliza Queen. Mimi nasema tushajua nyumba hizi. Nyinyi njama hizi ni njama. Bado wewe kisemusemu, kuna kiroho kiko kwako. Bado unamtaka yule Shamsi. Ndio maana pale umekaa nimelipa mimi. Maana yake huyu sijui ni mtoto mdogo. Wewe na daktari yule, daktari na wewe na yule Shamsi kitu kimoja, yote kitu kimoja. Mimi siwezi kuwa mgumba hata siku moja. Hata siku moja siwezi kuwa mgumba mimi. Mimi kuwa mgumba. Hapa lazima nijue hizi njama wapi mmezianza nyinyi. Wewe wakunifanya mimi. Wewe wakunifanya mimi kuja kule kuadhirika. Sasa na kile kinyago usikisahau, kampelekea yule alikuwa baba yake wa kweli.
Siwezi nikatoka kwa sababu hii nyumba sio yako, ni yangu mimi.
Siwezi nikatoka. Umesahau, huwezi kutoka hii nyumba yako.
Yangu.
Unajidanganya. Kumbuka uzuri. Yule kinyago chako alikuja akakudai hapa. Ukachukua pesa kutoka kwangu na tukatiliana mkataba. Nikamlipa na nyumba hiyo nikamweka kwa jina lako. Leo
Nyumba yangu.
hapa kuna nyumba, labda.
Nachokuuliza wewe umefuata nini humo? Wewe nani? Ilikuwaje ukamruhusu kupita? Hapana, japo kuwa unamjua nimekwambia sitaki kumuona mtu aina yote. Hey, unasemaje?
Habari yako?
Okay, ongea kilichokuleta.
Nimekuja kukuomba msamaha yote yaliyotokea.
Yote yaliyotokea naomba unisamehe sana. Ni shetani tu alini.
Shetani tu. Sikiliza, nimeshakusamehe. Zamani nimeshakusamehe. Na wala ukiondoka leo duniani huna jukumu tena katika hili. Okay. Nenda. Sio utakuja kuniomba msamaha? Nimeshakusamehe. Unakuja kunitilia kisiriba. Umenifuata ofisini. Nani kakwambia kama niko huko?
Hapana Shaksi, usifanye hivyo. Na matatizo makubwa sana, nasumbuka. Nateseka na mtoto mimi. Nahangaika, yani sijui nifanye nini. Yani sina jinsi, sielewi, yani sielewi itakuwa nini. Isitoshe nyumba nimenyang'anywa, mali zote nimenyang'anywa. Sasa hivi sina sehemu ya kuishi. Shaksi.
Huo ndio usaliti. Umenisikia? Kama wewe si ulinisaliti mimi, na kuacha akikute. Umenisikia? Wacha nikute. Nimeshakusikia kweli. Okay. Mlango wao.
Hapana Shaksi. Naomba nilikuwa naomba unisaidie.
Mimi never. Hilo haliwezekani.
Nakupenda Shaksi, bado
Never! Mimi sina shida na wewe. Na wala sikutaki. Na ndio maana nakuambia vipi? Mlango wao. Uondoke.
sikiza Shaksi. Yote unaongea sivyo hivyo unavyofikiria.
Vipi ambavyo ilikuwa ndivyo?
Ilikuwa hivi. Usijali mami, nipo kwa ajili yako. Twende ukapate chumba japo kidogo.
Liko wapi?
Usile pale.
Nifarijika kwa sababu nilifikiri nje kwa leo humu ndani hakuwezi kutokea, maana si yake.
Hapana bwana.
Haya tu.
Queen! Sikiliza. Sikiliza vizuri Queen. Wewe umenikana mbele za watu. Ukanikataa. Si wewe.
Hapana Shaksi, ni shetani tu alikuwa amenipitia.
Shetani. Sasa ninachokwambia na wewe utoke ukakae na shetani mwenzio, sio mimi. Unisikilize kwa makini sana. Ukatoke hapo ukakae na shetani mwenzio na yule malaya mwenzio. Wewe sio mtu. Wewe si binadamu. Na kama binadamu haishi kama hivyo. Amekukataa, leo nimekuja kwako, sio? Out! Nakwambia kweli. Unasikia? Out! Tena ninachokwambia, hii ofisi yangu hii uione hivi hivi, sitaki kukuona tena.
Shemeji, nimekuita hapa na matatizo makubwa sana. Yaani na matatizo makubwa sana kwa sasa hivi. Sijui nielekee wapi wala niishie wapi.
Angalia kwa sasa nateseka na mwanangu. Kule nilipokuwa nakaa kwangu nimeshanyang'anywa kila kitu. Kanizulumu mali zote. Yaani sijui pa kuelekea wapi. Nimeshamwomba msamaha mume wangu lakini hajataka kunisikia. Naomba unisaidie ukaniombee msamaha.
Tatizo sio mimi kukuombea radhi. Mimi sio ni tabu wewe kwenda kukuombea radhi. Lakini tatizo shemegi, uliweza kumkanusha mumeo mbele yangu. Uliweza kumdhalilisha mumeo mbele yangu. Wewe mwenyewe ndio umeharibu mambo. Wewe ni wa kumkanusha mumeo wa ndoa mbele yangu mimi. Uliparama uso nyuso baada ya kuwa hapa zilipanda juu hizo. Hivi alafu leo nifikie hadi nikamwandame Shaksi nimwambie kwamba anasema yule bibie umsamehe atanifahamu wapi? Na ninavyomjua sasa hivi kadata. Hakutaki hata kukuona. Hivi ninavyomjua una hasira zake. Nitoke nikamwambia maana yake ama hii haipo. Kwangu mimi shemegi hilo halipo. Takuwa kwangu ni ngumu sana.
Hapana shemeji, naomba unisaidie.
Siwezi.
Unafikiri nani anaweza kunisaidia zaidi yako? Naomba shemeji unisaidie wewe. Sina jinsi shemeji, nitaelekea wapi na nika na mtoto? Naomba unisaidie shemeji yangu.
Tatizo si kwamba mimi sina huruma, na kuonea huruma sana. Lakini tatizo nyinyi wanawake ni wepesi wa kusahau kitu, ni wepesi wa kukosa kufikiri, ni wepesi wa kutokuona mbali. Baadhi yenu, sio nyote, baadhi yenu mnakuwa mnahadaika kwa mambo madogo madogo tu. Leo mumeo kawaacha wanawake wangapi? Mamilioni ya wanawake kawapita huko, anawaona, anawaacha. Kakuthamini wewe, kaja kukuoa wewe, kakuweka ndani. Leo kama una ule mtusie. Halafu tena ukamdhalilisha tena, yani mbele yangu, mbele ya kadamnasi, kwa sababu mimi ni kadamnasi pale wakati ule. Ukamdhalilisha, ukauparama uso wake, mkasia wewe. Alafu mimi nije nidirike nimwambie tena Shaksi maneno hayo. Mimi pia vile mwanamume nina uchungu kwa lilolifanya, nina uchungu. Na siku ile mlikuwa na bahati sana nyinyi, waliniendea mbali. Nakwambia hivi, hilo swali kwangu mimi haliko na siliwezi.
Okay. Basi ninaondoka. Nitakachokwenda kukifanya kati ya mimi na ule mtoto, Mungu ndo anayejua.
Sasa hebu shemegi, hatujamaliza, unakwenda wapi shemegi? Njoo basi. Shaksi. Sasa rafiki yangu unafanya nini rafiki yangu? Shaksi. Unafanya nini? Unataka kufanya nini rafiki yangu? Unajua mimi sikuwa na nia mbaya. Unajua mimi nilichokuelezea ni yale maneno aliyonielezea basi. Na mimi hata mimi nilimkatalia kwanza kwamba kuja kuendea maneno hayo, lakini kwa uzito wa yale maneno yenyewe ikabidi lazima nikukabili rafiki yangu nikwambie, kwa sababu mimi nilimwambia kwamba huyo mtu wewe hata kukutaka hakutaki tena, lakini kwa maneno aliyonieleza lazima nije nikwambie nimefanya kosa rafiki yangu kukwambia.
Ndio. Wewe ushachoka mimi kukaa nyumbani kwako?
Mimi sijachoka wala sitochoka rafiki yangu.
Sasa kama ushachoka, okay. Mimi ofisi yashanipa nyumba.
Usifike.
Nimebakisha mambo madogo tu marekebisho, nitaenda kukaa.
Ibidi wajibu wangu mimi nikueleza lile jambo, una hiari yako kukubali au kukataa.
Robert, nishakwambia sitaki kusikia stori za yule binti. Wanawake wapotele hapa mjini. Sina shida naye. Nishakwambia na unajua kila kitu.
Mimi sikumjali yeye. Yeye okay, potelea mbali Shaksi. Yeye achana naye. Lakini fikiria ile damu yako ina makosa gani? Ile damu yako ina makosa gani? Ile ni damu yako. Lazima ufikirie hapo.
Nishajua. Kama unahisi kwamba wewe una uwezo wa kwenda kumlea yule mtoto, mchukue. Nakupa wewe, mlee.
Hapana. Usifanye hivyo Shaksi. Mimi nafikiria ufikirie kwanza, ufikirie kwanza. Ile ni damu yako. Hebu twende kwenye gari rafiki yangu, lakini hilo nitakuwa nifikirie. Usichukue hasira tu.
Mimi nitafanya hayo.
Tunawapa hapana, tusiwape watu faida wapita njia hapa. Hebu twende kwanza. Twende tutazungumza zaidi huku. Tusigombane kwa jambo hilo. Tumetoka mbali Shaksi. Hebu rudisha munkari rafiki yangu. Pita tu. Ingia basi. Sasa vipi rafiki yangu? Ingia ndani ya gari rafiki yangu. Please.
Naunguza jino mpaka ufizi. Hauzoeleki wewe, hauzoeleki. Oh, hujafanana nami. Oh, hauzoeleki. Ah! Ya leo kali kali, inaunguza jino mpaka ufizi. Bora mlandege. Yake baridi kidogo ile inatoka. Juma mtu. Oh. Sasa mimi sina mtoto. Sizai, wewe ndo mtoto wangu. Mtoto wangu. Wewe umeanguka, huyu kanyanyuka. Wewe umeanguka, huyu kanyanyuka. Mtoto wewe. Oh. Wewe ushanyonya we? Kwa nini? Uzoeleki, uzoeleki, utabiriki, utabiriki, uzoeleki, utabiriki, uzoeleki, utabiriki. Tulia, usianguke kama mwenzako. Tulia wima, tulia, usianguke kama mwenzako wewe. Mwenzako, mwenzako. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Wewe kalala, yule kanyanyuka. Wewe ume. Yo weye. Weye.
Bosi.
Buta.
Anto kwa hilo.
Ili toga mwitu, toga mwitu.
Ili ntindikali hili. Hili ntindikali.
Wewe umeonja ili?
Ana navyoliona tu nalisikia kwamba hili ntindikali.
Ili togwa mwitu, togwa mwitu. Nini?
Togwa mwitu.
Buta nkuulize mimi.
Bosi wangu nakwambia litakuharibu michango hili.
Nini?
Hili kwa lilivyo kali litakuharibu michango.
Ili aliharibiki kitu, aliharibiki. Mimi mbuta nkuulize wewe.
Haya.
Yule mtoto ukimwangalia yule hajafanana na mimi hata kidogo yule mtoto.
Ambayo ile copyright.
Eh?
Wazungu wasema copyright ile nsurayo.
Yule mtu yule mishavu, umeona mishavu lakini na macho yake aliyoona wewe.
Nakwambia yule ndamu yo ile. Kwani bosi wangu yeye si kankaa miaka mingapi? Kankaa miaka 5 hajapata mtoto.
5 years. 5 years mbuta hajapata. Wale ni njama mbuta, nimefanywa njama mimi. Mtoto nimekosa, mtoto nimekosa.
Wankunyang'anya.
Wamenyang'anya mtoto wangu, wamechukua. Bora angechukua hii nyumba hii.
Mimi nikawa hapa. Yule mtoto kazoea asubuhi kiamka na mijicho yake na mashavu yake ananiita mimi, lakini mtoto hayupo, Mbuta hayupo.
Lakini bosi, sikiliza, tafuta mwingine, tafuta jitu lipora kama hivi, maana hili unlipora tu. Nawe tafuta jitu jengine walipora, utapata mwingine.
Kwani yule nimempora wewe Mbuta, mimi Mbuta akili yako sasa. Yule nimempora mimi.
Aka
Nimempora mimi Mbuta yule nimempora mimi.
Tiache.
Toka, toka, toka Mbuta. Toka! Toka! Na wewe ndio wale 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 daktari msaidizi yule na Mbuta wote sawa. Wote. Mbuta, Mbuta sawa, daktari.
Hello? Nani? Wewe nani? Kwa wapi? Mtoto uko salama? Nakuja, nakuja. Nakuja. Robert! Robert! Robert!
Kuna nini shemeji?
Shemeji, nimepigiwa simu. Queen ananiita. Na ananiita haraka sana.
Kulikoni?
Hata sijui kuna nini.
Mume wangu?
Robert!
Mume wangu! Shemeji ana matatizo.
Tatizo. Sikiliza. Queen amenipigia simu na ananiita haraka sana. Kuna tatizo gani? Hata sielewi. Nachoomba twende sote.
Siwezi kukuacha peke yako. Itabidi twende pamoja.
Okay, twende.
Haya, mume wangu. Na mimi si nikajiandae naenda.
Hapana. Wewe itabidi ubakie hapa. Itabidi lolote mimi nitakupigia simu.
Sawa, na nitakieni safari njema.
Shemeji, baadaye.
Mpaka sasa hivi moyo wangu umehisi umepata faraja kuwa na wewe
Asante.
kweli, kwa sababu japo wewe ndio chanzo cha kumpata bibie na umejua hasa kama Mr. Mark anaendana na huyo mtu.
Sasa
Nilikuwa sina raha, nilikuwa mambo mawazo machafu machafu yameingia katika kichwa changu, nifanye nini nikawamalize, lakini sasa hivi najihisi kama niko katika pepo.
umepata kifaa ambacho mnaendana kabisa.
Yani tumeshibana alafu.
Tena. So kama kile kibasma kibasma tu mkifatana ueleweki, yani balaa tu.
Kile unajua tatizo kile sawa sawa na mbuyu na chozi kwenye mbuyu.
Hamwendani kabisa.
Lakini hapa mimi na yeye watasema
Kila kitu. Sasa hilo ndio utamu.
yani unajua wale wamekula njama na zile njama zao wamepanga pamoja kutaka kunikimbia, lakini hawajui kama mimi nilikuwa nishakamata mpini. Wao wamekamata makali, mimi nimekamata mpini.
Ukavuta ukawakata.
Navuta sasa, mimi nimetulia katika nyumba yangu. Sasa kile kinyago kinahangaika. Si yuko na yule mjinga wake yule shaksi.
Huwa nawaonaona.
Basi.
Bibi, unajua gari yangu itakuja leo.
No kweli. Ameniambia meli inaingia baada ya wiki mbili. Na ikiingia tu baada ya wiki mbili nitahakikisha mwanzo mwanzo tunaanza kuitoa gari pesa haraka sana. Na alafu huwezi kuamini basi na kuchukulia Mercedes.
Wow.
Sweetie, Kuchukulia Mercedes, unajua mimi kwa sababu inalingana wewe na ile gari mnalingana.
Asante.
Ningekuchukulia gari nyingine za kawaida hizi, si Corolla, haelekei. Mtoto shakhsia kama huyu aendeshe gari Mercedes.
Kabisa. Sasa ikifika hiyo gari, wewe njoo unishushie kioo hivi, unanipita kama unijui, usinipe hata lift njiani.
Umeanza, siwezi. Mimi na wewe shoga yangu, siwezi.
Sawa, mimi nasubiri.
Usijali. Lakini sio hivyo tu. Kuna mipango ambayo nimeipanga katika kesho kutwa tutoke. Kuna sehemu ambayo nimenunua kiwanja. Hapo umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini ndani ya nyumba yangu?
Hujui?
Sikiliza. Sikiliza. Nakuomba utoke ndani ya nyumba hii.
Sitoki.
Toka!
Sitoki!
Si uende.
Sitoki. Hata nyinyi shoga zangu mlikuwa mnanipa ushauri mzuri. Unafanya nini?
Pole. Nilikuwa na mimi natafuta mtu wa kunipenda. Usiotulia kwenye ndoa yako.
Tafadhali rudi ulikotoka. Shaksi si yupo? Saizi yako kwanza unalingana wewe na Shaksi. Wewe na mimi wapi na wapi? Hulingani na mimi. Wewe na Shaksi mnalingana. Haya. Tafuta njia ulikujia. Wewe hujui kukataliwa.
Sikiliza Magi. Umeniharibia ndoa yangu. Umenidhulumu mali zangu. Umeniacha nahangaika sasa. Umenidhulumu.
Mali zangu, mali gani? Mali gani? Eh? Mali mimi ndio nilotoa pesa hapa. Nimetoa mimi.
Nasikiliza Magi. Kumbuka kwamba malipo ni hapa hapa duniani.
Malipo hapa. Wewe unafikiri huko utapata kitu? Toka. Kama kuku kienyeji, unahangaika tu. Nyumba hii, nyumba hii, nyumba hii. Nenda. Yesu fahamu watu kama hivi. Unamfuata mtu mpaka anahisi moyo wako unachafuka. Hutakiwi, sikutaki. Nenda, nenda. Sikutaki. Hey! Ushauri. Wewe nitakupa nyumba.
Sina shida ya nyumba yako. Umenitenda mabaya sana. Umenitenda mabaya. Nabaki mimi nahangaika.
Kweli?
Maamuzi uliochukua sio sahihi kweli shemeji. Shemeji. Ah, subiri shemeji, si vizuri hivyo. Hicho si kitu cha kuchezea shemeji.
Ni mtu mbaya sana.
Sikiliza.
Yeye ndio chanzo wa yote humu.
Lakini haya maamuzi unataka kutumia. Oh, okay. Sisemi kitu mimi, nafunga mdomo wangu. Okay. Sisemi kitu mimi.
Umeniharibia ndoa yangu.
Sikiliza.
Sijui mwanangu ataishi maisha gani. Nakuomba mume wangu,
Mtoto shemeji, fikiria mna mtoto nyinyi. Okay, shemeji. Sisemi kitu. Mimi sikii langu tena. Okay.
No, Queen! No! Queen! Nimekusamehe Queen! Queen, usifanye hivyo! Shemeji, usijue. Usifanye hivyo Queen! Queen, nimekusamehe! Ah! Oh my God!
Hivyo ndivyo ilivyokuwa hadi leo. Na rafiki yangu yuko Zanzibar tu Robot kafungwa ajili ya kifo cha mamake huyu. Sasa nisemependana, Mwenyezi Mungu amekataza katika madhehebu yote ya imani za dini kwamba msifanye zinaa, muoane, ndio anavyotaka Mungu. Kwa baba mimi ashakum, mimi nataka mje muoane, mje mpate mtoto halali. Usije ukaniletea hapa mtoto mara siku tatu nne, baby baby mara baby kitumbo ndi mwa mwa hapa baba hupo, mimi bakia nalea mtoto na mjukuu, sitopenda. Lakini najua utamuoa kwa uwezo wa Mungu.
Sawa sawa sawa, kwa uwezo wa Mungu. Bila shaka. Bila shaka.
Sasa mimi niwaachie nyinyi muendelee na mazungumzo yenu. Nyinyi endeleeni, mimi ngoja kidogo nikapate maji nikoge. Nyoshe mgongo wa kizee tu baba.
Asante baba.
Aya, aya.
Asante baba.
Aya, wana.